Kwa mara nyingine tena, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakaribisha katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri, lakini pia tutakuwa naye mchungaji Imani Elson kutokea Morogoro, Misufini. Karibu tuweze kuwa sote kuweza kujifunza mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Na katika robo hii, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunajifunza jambo kubwa sana kuhusiana na Wakorintho wa kwanza na Wakorintho wa pili. Ndio jambo ambalo tunajifunza katika robo yote hii. Sasa leo au katika juma hili tena, katika somo la saba tutaangazia taswira ya upendo, ndio ambayo tutaiangazia katika juma hili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tuweze kuambatana sote kuweza kujifunza mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Na kwa sasa basi, kabla ya kuanza mwongozo huu, ni kuombe mchungaji Imani Elson utaweza kutupatia ombi la kuweza kufungua kipindi chetu. Karibu sana mchungaji Imani Elson.
Rafiki yetu, Baba yetu unayetupenda, tunazidi kulihimidi jina lako na kukusifu wewe kwa sababu unastahili.
Amina.
Sante kwa wema wako, sante kwa fadhili zako nyingi katika maisha yetu.
Amen.
Wakati huu tena imefika wakati ambapo tunakwenda kujifunza somo lingine, kuweza kuangazia taswira ya upendo. Roho wako Mtakatifu hembu na akawe mwalimu kwetu.
Amen.
Okoa maisha yetu, tuimarishe tena. Ninaomba na kushukuru katika Kristo Yesu. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Asante sana mchungaji Imani kwa kutufungulia kwa ombi, na niwakaribishe wote mchungaji Imani pamoja na mchungaji Tuvako katika mjadala wa juma hili tena.
Tunakushukuru.
Asante sana. Mchungaji Tuvako, ningetamani uweze kutukumbusha kile ambacho tuliweza kujifunza katika somo la juma lililopita. Tulijifunza kuhusiana na karama na tukaangalia kwa upana sana.
Naam.
Hebu tujikumbushe kidogo kuhusiana na karama. Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Juma lililopita kwa kweli tulikuwa na fursa ya kuangalia kwa undani hoja nzito muhimu kabisa katika kanisa au jumuiya ya waumini juu ya karama ambazo ni karama za rohoni, na tukaona jinsi ambavyo iwe ni kipaji au vipaji, iwe ni vipawa, iwe ni talanta, kwa hakika kwa muktadha wa Biblia, karama kwa kweli ni nguvu ya Mungu, ni uwezo Mungu aliowekeza ndani ya mtu kwa namna yake ambayo kila mmoja amepewa.
Ndio. Ndio.
Na tukaona jinsi ambavyo kwa kweli karama inadhihirisha uwepo wa Roho wa Mungu anayefanya kazi kupitia kwa mtu.
Ndio.
Hivyo kipaji kama kipaji bila Roho wa Mungu hakiwi karama katika kanisa la Mungu.
Ndio.
Tukaona jinsi ambavyo fungu la kukariri lituongoza kutambua ile Wakorintho wa kwanza 14 fungu la kwanza, jinsi anavyosema kwamba ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kusudio tukaliona katika ile sura ni kwamba kanisa, yani jumuiya ya waumini, ipate kujengwa.
Ndio.
Amen.
Asante sana kwa kutukumbusha hapo kwenye karama. Leo tena ni taswira ya upendo. Mchungaji Imani, tunaangazia vitu gani katika somo la juma hili? Karibu sana.
Ya, asante mwenyekiti.
Ndio.
Katika somo la juma hili tunaangazia taswira ya upendo. Tunapozungumzia taswira, tunazungumzia muonekano, picha.
Ndio.
Kwa ni kama tunasema leo tunaangazia picha ya upendo. Upendo unaonekanaje hasa? Hapo ndipo ambapo tutajikita zaidi katika somo la leo. Na katika somo la leo nikumbushe mambo makubwa anayotukumbusha ya kwamba upendo unaweza kushinda yote. Tulikwisha kuangazia juu ya habari ya upendo.
Naam.
Bila upendo hakuna chochote, na ambayo tulitazama jambo hili katika juma lililopita. Tuliweza kujifunza vitu vyote, iwe ni kalama za Roho, pasipo kuwepo na upendo, sema si kitu. Sasa katika juma hili anatamani tuweze kuona taswira yake halisi ya upendo. Hivi upendo unaonekanaje? Lakini kumbuka, upendo sio hisia, na alikwisha kutukumbusha dhana hii, alikwisha kuibua katika somo lililopita.
Ndio, ndio.
Upendo sio hisia, badala yake unabaki kuwa ni mtazamo unaodhihirishwa kwa vitendo, unaopaswa kudhihirishwa kwa matendo na kwa maneno, vinadhihirishwa.
Amina.
Kumbe upendo sio wa moyoni, Lazima maneno, matendo yaaksi sasa kile kilichoko ndani ya moyo.
Yeah. Yapo. Vitendo vya akisi kilicho moyoni. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tutakapoangazia zaidi, na fungu kiongozi ni lile la Wakorintho wa kwanza 13 sura ya 13, ambapo katika sura hiyo tumekwisha kuitazama yote kwa ujumla katika somo lililopita.
Yeah.
Lakini anatukumbusha jambo hili, basi sasa idumu imani, tumaini, upendo. Na anasema haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Ni upendo.
Amen, amen, amen.
Asante.
Asante sana Mchungaji Imani kwa kutuelekeza kwa kile ambacho tutakiangazia katika taswira hiyo ya upendo, ambapo ni somo la ambalo tunaangazia juma hili tena. Nirejee tena kwako Mchungaji Tuvako.
Naam.
Baada ya kuona hii taswira ya upendo, ni aina gani ya upendo ambao anauzungumzia Mtume Paulo hasa kwenye Wakorintho wa kwanza 13 pale? Aina gani ya upendo? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Kabla ya kuiangalia sura hii ya 13 lau kwa mtupo wa jicho, tutaiangalia kwa undani kwa hatua.
Ndio, ndio.
Ni muhimu sana kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi kujua, ukijua aina ya upendo unaozungumziwa utajua umuhimu wake kwetu. Na hivyo tunapozungumzia aina ya upendo anayoizungumzia Mtume Paulo, inatusaidia kujua umuhimu wa huo upendo ambao anauzungumzia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwetu.
Ndio.
Nitaje yafuatayo. Nimpendekezee mpenzi mtazamaji na msikilizaji mwenye mwongozo kwenda ukurasa wa 92 ambapo aina nne za upendo uliofahamika katika muktadha wa Kiyunani zinatajwa.
Ndio.
Aina kubwa nne ambazo zilifahamika sana na wale wanafalsafa wa Yunani na wakati ule Warumi pia. Aina ya kwanza iliyofahamika kwa Kiyunani kwa kweli ilikuwa eros, ambayo ni kwa kweli ni upendo wa kihisia. Upendo wa kihisia ambao unaambatisha mambo ya mapenzi. Eros. Na ndio maana katika Kiingereza kuna neno erotic. Erotic love, erotic, kitu ambacho ni romantic, ni kinatokana na eros, ambayo ndio hiyo ni upendo wa kimapenzi.
Ndio.
Na hiyo ilifahamika sana kwa Myunani akisema eros haikumaanisha tu upendo wowote, ulikuwa huo. Aina ya pili iliyofahamika ni ya filia, ambayo ilisababisha hata jina la Philadelphia, upendo wa kidugu. Ni upendo ambao ulikuwa unahusisha urafiki, marafiki au kwa namna ya kutendeana kama ndugu. Ndio huo upendo wa filia ambao unaweza ukawa na wakati mwingine unaitwa fellow au filia kwa lugha rahisi.
Ndio.
Lakini kwa neno lingine la tatu, aina ya tatu ya upendo ulikuwa unaitwa storge. Storge ni upendo ambao kwa kawaida ulihusu mahusiano au uhusiano wa kifamilia, kama unavyoweza kufikiri juu ya wazazi na watoto, watoto na ndugu ambao ni watu wazima kwa wadogo, katika namna ile ya mmoja kumlea mwingine, namna hiyo ya upendo ambao unakuwa wa kifamilia. Hiyo ndio storge ilikuwa inafahamika. Lakini wanne ndio huu sasa, upendo wa agape.
Ndio.
Agape ni upendo ambao kwa mazingira ya kawaida neno lilipotumika kama agapao, agape, ilimaanisha ni upendo usio na masharti, upendo usio na mipaka, upendo ambao ulikuwa unapelekana na neno lingine la Kiyahudi, la Kiyunani ambalo lilikuwa linasemwa kama telos, yani linaenda bila ukomo.
Ndio.
Ndio hiyo agape ilikuwa inaenda kama vile umesimama kwenye bahari. Ungetumia mfano wa vitu halisia au mazingira ya kiasili, ungesimama kwenye ukingo wa bahari au hata katikati ya bahari bila kuona kisiwa mbele, bila kuona mlima au nchi kavu, yani upeo wa macho. Hiyo ndio aina ya agape, yani aina ya upendo huu, aina ya nne ambao ulikuwa ukihusisha sasa kwa muktadha wa neno la Mungu. Huu ni tabia inayopatikana kwa Mungu tu.
Ndio.
Sasa ukiwa umetambua hilo, mwenyekiti, nirejee na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenye ukurasa wa 84, ukitambua kwamba tunachokiangalia sasa ni aina ile ya nne ambayo ndio Mtume Paulo anauzungumzia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
Mm.
Ungependa kusema hivi pia, kama imani fasili yake inapatikana kwenye Waebrania 11 fungu la kwanza, yani definition, fasili ya imani inapatikana kwenye Waebrania 11:1,
Mm-hmm.
Ndio.
basi fasili ya upendo kwenye Biblia inapatikana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
Mm-hmm.
Yani hapo ndio unadadavuliwa huu upendo ambao ni agape, kwa maana rahisi upendo wa Mungu, ambao kwa hakika licha ya kwamba tunaweza tukausema hivyo kulingana na muktadha huo wa Kiyunani ni aina ya nne, lakini ndio inayofunika aina zingine zote tatu. Ukiwa na hii ya nne, haya mengine yanapofanyika kwa namna halali yanabebwa na hii aina ya nne.
Mm-hmm. Amen.
Ndio, ndio.
Agape inapaswa kubeba eros.
Mm-hmm.
Agape inapaswa kubeba phileo. Agape inapaswa kubeba storge. Agape inapaswa kubeba hizi aina zote mle ndani, kwa sababu inapaswa itunze kanuni ya Mungu.
Ndio.
Mm-hmm.
Sasa kwa mazingira hayo, Mtume Paulo anapoandikia Wakorintho juu ya upendo ambayo tutaangalia hapa, hasemi kwamba, nisome na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, aya za kwanza tu zile chache, naweza tusisome kila moja, lakini najua tutazipitia moja moja kwa hatua. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Ndio.
Ndipo anaendelea sasa akienda kwa hatua ambazo tutaziangalia kwa kina zaidi. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Sasa anaendelea kuenda kwenye hizo hatua, lakini nikomee hapa mwenyekiti, katika kulitazama kwa muktadha huu. Kwa nini ni muhimu kujua aina hii ya upendo? Ni kwa sababu katika kuijua hivyo unaona kabisa Paulo hasemi ni vibaya kunena kwa lugha.
Ndio.
Hasemi ni vibaya kuwa na unabii, maarifa, ujuzi, ukarimu, vivyote. Hapana, anachosema ni kwamba ukiwa navyo hivi vingine vyote vyema, maadili mazuri, mazingira mazuri ya mahusiano ambayo unaweza kuwa nayo, ikiwa huna agape ni bure.
Mm-hmm.
Ndio.
Na nitamdokezea tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kwa sababu hiyo, ikiwa huna agape, upendo wa wengi, hata kwenye Mathayo 24 anasema siku za mwisho kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa wengi utapoa.
Ndio.
Kwa nini? Agape haipo. Isipokuwepo agape, hizi zingine tatu zote zinayumba na zinaweza zikapoa na zikaisha na tena zikasababisha maafa. Leo tunachoangalia ni kwamba hii aina inatupelekaje kumtambua Mungu na ni kiasi gani sisi tunautambua muhimu wa hii agape na kukubali itawale maisha yetu.
Amen.
Naam, naam.
Amen.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kuweza kutupitisha kwenye hizo aina za upendo hizo, na mwishoni ukamalizia ule upendo wa mwisho ndio wenyewe ule.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Mchungaji Imani, nikija tena kwako kuhusiana na upendo wa kweli unadhihirishwaje, lakini pia ukiwa unaeleza kwamba huo upendo wa kweli unadhihirishwaje na huwa unaonekana kwa namna gani huu upendo wa kweli huu.
Yeah.
Karibu sana Mchungaji Imani.
Asante mwenyekiti, nianze kumshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Tuvako kwa jinsi ambavyo ametupitisha kwa kina kabisa juu ya habari ya upendo.
Ndio. Ndio.
Sasa katika sehemu hii, namna ambavyo unadhihirishwa na namna ambavyo pia unaonekana.
Yako mambo mawili ambayo tumekwisha kuyaweka hapo mwanzoni kuyadokeza, lakini tutazama kwayo kidogo zaidi.
Mm-hmm. Yeah.
Namna ambavyo upendo unaweza kudhihirishwa. Upendo utadhihirishwa kwa matendo yetu, hilo ni jambo la kwanza, lakini pia kwa maneno yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Kumbe maneno yetu tunavyozungumza, bila kujali ni wapi tulipo, yanapaswa kuonyesha upendo.
Mm. Mm.
Ikiwa maneno yetu yatakuwa yamekosa upendo, tayari tumekwisha kutazama msingi wa upendo ambao utabeba pendo nyingine zote.
Mm-hmm.
Lakini pia matendo yetu nayo pia yatadhihirisha upendo ulioko ndani yetu, lakini kwa kweli yatauonyesha vizuri.
Mm. Mm.
Sasa yako mambo saba ambayo kama ambavyo tumetazama katika Wakorintho ya kwanza sura hii ya 13, unaposoma kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 7, kama ambavyo tumekwisha kutazama, anaeleza mambo makubwa saba ambayo kupitia matendo yetu
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Ndio.
hayo mambo saba lazima yadhihirike.
Mm.
Kupitia maneno yetu hayo mambo saba pia lazima yadhihirike.
Yeah. Mm-hmm.
Tukifanikiwa hayo kuyadhihirisha, kilichoko ndani yetu sio aina nyingine zile za upendo.
Mm. Mm-hmm.
Hapana, itakuwa ni upendo huu ambao unabeba pendo nyingine zote, kama ambavyo tumekwisha kujifunza.
Yeah. Mm-hmm.
Ndio.
Jambo la kwanza katika upendo ni hili: upendo huonyesha uvumilivu.
Mm-hmm. Naam.
Tumekwisha kusoma katika fungu la 4 hadi fungu la 7.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naweza msikilizaji na mtazamaji ukafuatilia zaidi hapo katika sura ya 13 fungu la 4 na fungu hadi fungu la 7.
Mm-hmm.
Jambo la kwanza huonyesha uvumilivu.
Mm-hmm.
Kumbe kupitia matendo yetu, kupitia maneno yetu, uvumilivu lazima uonekane. Ni nini ambacho somo linatukumbusha katika swala la uvumilivu?
Amina. Mm.
Inamaanisha habari ya msisitizo wa kuchukuliana sisi kwa sisi.
Ndio.
Mm.
Kumbe mwenyekiti, naweza nikasema kwa maneno yangu yakawa kwazo, yakaleta tafulani, lakini unanivumiliaje kwa maneno yangu?
Mm. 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 Mm.
Maneno utakayoyatoa hayapaswi kuwashi moto, yanapaswa kuponya na kurekebisha kila ambacho kiko ndani.
Mm. Mm. Amina.
Lakini pia matendo yetu yanapaswa pia kuonyesha uvumilivu, kuchukuliana.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Lakini leo hii tunaishi kwenye dunia ambayo uvumilivu hapa, kuchukuliana hapa, panakuwa changamoto kidogo.
Mm.
Ukinikanyaga na kuonyesha zamani nilikuwaje.
Wakati ambapo ni kwamba ni sasa pia uko hivyo.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine. Lakini jambo la pili, upendo huonyesha fadhili.
Mm-hmm. Ndio.
Kupitia matendo yetu, kupitia maneno yetu, lazima upendo udhihirishwe, lazima upendo uonekane kupitia fadhili tunazozifanya.
Ndio.
Mm.
Nini anachokieleza katika habari ya upendo kuonyesha fadhili? Kumbe hii ni habari ya upendo wa mtu kwa watu wengine. Lazima uige ile huruma ya Yesu Kristo.
Mm.
Kumbe hatuonyeshi fadhili kwa sababu tunavyo.
Mm.
Hatuonyeshi fadhili kwa sababu tuna kidogo au tumepungukiwa.
Mm-hmm.
Tunawafadhili wengine kwa sababu hakika hiyo ndiyo huruma ya Kristo ambayo ameendelea kuionyesha katika maisha yetu. Kwa hiyo katika hatua hii ya pili, maneno yetu na matendo yetu, kumbe sio swala la mimi mwenyewe, lazima ijali watu wengine.
Mm. Mm.
Lakini jambo lingine la tatu juu ya habari ya upendo, namna ya kudhihirishwa kwake, upendo hufurahi pamoja na kweli.
Mm. Mm. Na kweli.
Ndio.
Kumbe upendo, tunapopendana hatuwezi tukatenda mabaya na tukasema tunapendana.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu upendo hauvumilii habari, haushikamani na ubaya, bali hufurahia katika kweli. Na nini ambacho anachotueleza katika swala hili?
Mm.
Inatukumbusha kumbe uwezo wa kupata furaha na watu wengine
Mm.
Ndio, ndio.
kwa mambo wanayoyatenda, kwa mambo wanayoyasema. Yanapaswa mambo hayo kuwa ya kweli, ndipo yazidi kuchagiza furaha ndani yetu.
Mm.
Lakini jambo lingine la nne, upendo anasema huvumilia yote.
Mm-hmm.
Kumbe swala la uvumilivu kwa kweli ni sifa kabisa ya upendo.
Mm. Ah, naam.
Kumbe uvumilivu hauwezi ukadhihirika ikiwa upendo hauko ndani.
Mm.
Kwa utagundua kwamba upendo unapokuwa ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, Ndipo ambapo tunapodhihirisha. Na wazo hili anawasilisha wazo la ustahimilivu.
Mm.
Umetenda ni kweli, jana na leo ni kweli, ni lile lile, lakini ninajali wokovu wako
Naam.
Amen.
kuliko kukuweka kando.
Mm.
Ninakuvumilia nikiamini ya kwamba utabadilika tu, wewe utabadilika tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika swala lingine la tano ambalo upendo unaendelea kudhihirisha, swala tano, huamini yote.
Mm. Mhm.
Sasa hapa anasema niamini tu, yaani ananiumiza, nazidi kuamini tu, yaani na maana niwe kipofu katika hili? La hasha. Anasema huamini yote.
Mhm.
Hii anajenga msingi wa pande mbili kuaminiana.
Ndio.
Naam.
Ninapokuamini nawe pia unaniamini.
Mhm.
Kumbuka upendo siku zote, kama ambavyo tumekwisha kutazama, upata furaha kwa mambo ya kweli peke yake.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tutaendelea kutembea katika namna hiyo, katika jambo hili la kuamini mambo yote, kwa sababu tunazidi kuaminiana, na kadri tunavyozidi kuaminiana tayari tunaendelea kufunua yale yaliyoko ndani yetu zaidi, lakini tunazidi kusonga mbele zaidi katika safari. Na jambo la saba, upendo anasema hustahimili yote.
Mm.
Hustahimili yote.
Mhm.
Hapa tayari inajaribu kuweka viashiria vya tokezo la taabu.
Mm.
Hayo mengine hapo saba hadi sita ni kama unaona yapo kwenye kipindi tu cha amani,
Mm. Mm.
Ndio.
Na tunatembea tu kwa amani, lakini hapa katika hili la mwisho tumeingia katika taabu.
Mm. Mm. Mhm.
Baada anasema taabu haifanyi upendo uondoke, isipokuwa anasema itazidi kuvumilia.
Mhm. Amen.
Maana lengo ni kuzidi kufika safari ya wokovu.
Amen.
Lengo ni kuzidi kukua, ni kuzidi kufunua tabia ya Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona mambo yote haya jinsi yanavyofunua kabisa kivitendo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika juma hili ni wito kwa kila mmoja wetu kupitia somo hili.
Yeah. Yeah.
Upendo ni jambo makini sana, kama ambavyo amekwisha kutukumbusha, sio swala la hisia.
Mhm.
Na wengi tumeingia katika mtego huo, moyoni nakupenda, moyoni napenda jambo hili, lakini matendo ni tofauti na kile kilichoko wapi.
Yeah. Yeah. Moyoni.
Kumbe kilichoko moyoni kinapaswa kuaksiwa kwa matendo yetu, kinapaswa kuaksiwa kwa maneno yetu, bila kujali mazingira, bila kujali hali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Upendo unazidi kusimama, maana ndio msingi wa mafanikio katika maisha.
Wow.
Amen, amen.
Wow. Wow.
Asante sana Mchungaji Imani. Upendo hakika huvumilia yote.
Yeah.
Nilikuona Mchungaji Tuvako unafuatilia kwa umakini sana kipindi Mchungaji Imani anaeleza, na nikakuona kama kuna jambo nataka kuliongezea. Karibu.
Nimeguswa na namna ambavyo ameiweka vyema kwamba kama haujaonekana katika matendo, ni nadharia fulani tu ambayo kwa kweli maana yake haionekani kama ina mguso wowote.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilipenda pia kauli inayoonekana kumradhi katika ukurasa ule wa 85 inaposema yawezekana hakuna tofauti kati ya vitenzi stego na hipomena ambayo inatajwa katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Ni visawe, kumaanisha hapa uvumilivu katikati ya taabu. Paulo anatumia hipomeno mwishoni mwa aya ili kuepuka kurudia stego ile ambayo inamaanisha kwa namna nyingine ni uvumilivu, lakini ambao sio lazima uwepo kwenye taabu.
Mm.
Na kwa kurudia wazo lile lile hata kwa neno tofauti, anavuta usikivu katika kuamini na kutumaini kama kiini cha jambo. Kwa maneno mengine, upendo huvumilia kwa kuamini na kutumaini.
Ndio, ndio.
Nilipenda hiyo.
Mm.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa hilo.
Yeah.
Mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, lakini endelea kubaki nasi. Baada ya mapumziko mafupi tutaweza kurejea tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kuweza kujifunza Biblia. Karibu sana tuweze kuambatana sote katika somo hili la saba, taswira ya upendo.
Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na ninakukaribisha tena kama ungana nasi hewani, basi ni kipindi hicho, na tupo katika somo la saba kuhusiana na swala zima la taswira ya upendo. Mchungaji Tuvako,
Naam.
kuna mambo yapi hasa ambayo upendo wa kweli hauyafanyi? Unasema kwamba huu upendo wa kweli haya mambo huwa hauyafanyi kabisa. Na unapozungumzia hayo mambo ambayo upendo wa kweli huwa hauyafanyi, ni kwa nini imekuwa muhimu kwa Mtume Paulo kuyasema? Utaelezea pia jambo hilo. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, na ninashukuru kwa sababu mnyororo huu umeungana vizuri.
Ndio, ndio.
Kama vile ambavyo upendo lazima utende mambo, vivyo hivyo Mtume Paulo ameonyesha upande wa pili, mambo ambayo upendo haupaswi kuyatenda.
Ndio.
Aha, mambo yale ambayo yanaweza kutajwa. Mchungaji Imani alizungumzia muda si mrefu mambo 7 yanayopaswa kutendwa, na tunayaona sasa mambo 8 yasiyopaswa kutendwa, na nataja hayo katika aya zile 4 hadi ya 7 ambayo tumeisoma muda si mrefu.
Ndio.
Si vibaya tukairudia tena kwa muda mfupi ili kuyaona yale maneno yakijitokeza au vitenzi ambavyo havipaswi kutokea kama upendo ndio unaotawala. Aya ya 4 anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote na hustahimili yote.
Ndio.
Sasa mambo yale 7, moja ni liko bayana, upendo hauhusudu. Husuda. Husuda ni namna moja mbaya ya kutaka kisicho chako, tena kwa namna inayoonyesha ubinafsi, ni husuda.
Ndio.
Na neno lililotumikwa la Kiyunani ni zelo, ambalo linamaanisha namna ambayo kwa kweli ni kinyume na kutaka karama iliyo kuu. Tena inasemwa hivi, unaposema pia zelo, wakati mwingine inaweza kutumika kama namna chanya, kama kutaka karama zilizokuu, lakini kwa namna alivyoliweka ni kwa namna inayoashiria, inayotoa onyo dhidi ya husuda.
Ndio.
Onyo dhidi ya husuda. Na hivyo hauhusudu ina maana kwa namna hiyo, taka kitu ambacho ni haki yako, penda kitu ambacho ni sahihi kwako. Tamaa mbaya huibua husuda, na hivyo hilo liko hivyo kwa namna bayana hivyo. Lakini la pili ni kwamba upendo huo ambao ni agape hautakabari. Neno lililotumiwa la Kiyunani, huenda tusitamke kila maneno hapa kwa Kiyunani, lakini neno ambalo linamaanishwa hapa kwa kutakabari ni tamaa ya kutaka kusifiwa na wengine.
Ndio.
Hii daima inanikumbusha yule kiongozi maarufu katika historia ya Marekani, aliwahi kuwa rais wa Marekani ambaye alikuwa anatafuta sana attention, kuonwa na kusifiwa, kiasi ambacho mwanahistoria mmoja anasema yule rais, ni wakati wa miaka 1920 na kitu hapo, anasema yule bwana hata kama ingewezekana akae ndani ya jeneza ili watu waje wamtazame, angeingia ndani ya jeneza.
Ndio.
Maana haiba yake aliendekeza kwamba alitamani kusifiwa na watu, kuonwa yeye tu katika mazingira husika. Sasa unajua hiyo nayo ikifika hatua hiyo ni kutakabari.
Ndio.
Ndio huko kutakabari. Sababu upendo wa kweli hautakabari. Sasa unajua wapendwa, pamoja na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapozipitia hizi moja moja, ninaomba nidokeze kwamba hatuzipitii kwa ajili ya kukariri kilichosemwa kwenye Wakorintho 13. La, tunazipitia ili ujitathmini kwamba hivi hili mimi vipi, nikoje kwa hili.
Ndio.
Hivyo kama la kwanza husuda linakuhusu, Upendo wa kweli unasemwa kwamba wewe hupaswi kuwa hivyo. Kama wewe unatakabari, unapenda sana kusifiwa na wengine. Wakati mwingine tulikuwa tunajadili hili, rafiki mmoja akasema hili linahusu watu wa mrengo wa siasa, sijui, lakini nadhani linahusu jamii kwa ujumla wetu kwa namna mbalimbali. Tatu, haujivuni. Upendo ambao haujivuni inamaanisha hautafuti kujigamba. Unaweza ukajiuliza kwamba je, labda kutakabari na kujivuna ni maneno yanayokaribiana. Ni kweli yanaweza kukaribiana, lakini kujivuna sasa ni kule kutamka, ni kuweka bayana kile kilichomo moyoni.
Ndio. Mm.
Kutakabari kunaweza kukawa ni kitendo, lakini kujivuna kukawa na kusema kabisa ya kwamba hamnioni, yani mimi ndio mwenyewe, yani hakuna kama mimi, yani hivyo. Lakini pili, sio pili, lakini naenda la nne, la tatu nimesema haujivuni. La nne ni kwamba haukosi kuwa na adabu.
Ndio.
Ninapenda neno alilotumia, linatokana na neno la Kiyunani hapa ashemoneo, lakini kwa kweli neno ambalo amelitumia kama kitenzi hapa linamaanisha hivi. Nisome maneno kwenye ukurasa wa 86 kati pale. Hata hivyo, kwa ujumla kitenzi hiki kinamaanisha kutenda kinyume na viwango vya kijamii na kimaadili kwa namna yenye kufedhehesha, ya aibu, isiyo na heshima au isiyofaa. Kuna maneno ambayo katika lugha ya kigeni yanatumiwa courtesy, yani namna ya adabu, namna inayostahi wengine, namna inayoonyesha kulinda heshima binafsi, lakini pia amani na mwingiliano baina yako na watu wengine.
Ndio.
Haukosi kuwa na adabu. Huwezi kuingia kwenye jamii ya watu. Wazazi wetu walitufundisha vizuri sana. Huwezi kuingia mahali hata kama ni ugenini, halafu mmekaribishwa chakula, halafu unawahi kuingia kwenye chungu.
Ndio.
Inastua kidogo katika mazingira ya Kiafrika kwamba hii mbona ni kama adabu imecheza kidogo.
Mm.
Watu wazima wanapokuwepo, watu wa umri mkubwa, kuna namna ya kuwapatia nafasi ya kwanza, kuonyesha adabu. Hii inapelekea hata kwa namna ambavyo sisi wenyewe kwa wenyewe, hata kama ni rika, hata kama ni mdogo kwako, kuna namna ya kuonyesha adabu. Niende la tano. La tano, hautafuti mambo yake. Hiki ni kitu kigumu kidogo.
Ndio.
Mtu akitafuta mambo yake, napenda ile mwangu uliopo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 24. Mtu asitafute haki yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kwa lugha rahisi ni kwamba atafute mambo faida ya mwingine kuliko yake. Kwa namna gani? Ikiwezekana, kadiri inavyowezekana, pale ambapo mpo wengi, mtangulize mwingine.
Ndio.
Mtangulize mwingine, mpatie mwingine nafasi ya kwanza, halafu wewe ndio ufuate. Utafute mambo ya mwingine na yako yatakuwa matamu zaidi.
Ndio.
La sita, hauoni uchungu. Analisema hili kwa kumaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba upendo haukasiriki haraka haraka na kuwa na harara katika mazingira mbalimbali.
Mm.
Wewe using'ang'anie mambo ya hasi.
Ndio.
Yeah, using'ang'anie hasi. Achia. Mambo yanayoumiza usiyashike. Achilia hayo. Upendo hauhesabu mabaya. Yaani mtu ambaye, hili la saba linanikumbusha tabia ambazo wakati mwingine kibinadamu tunazo. Jambo lilifanywa miaka 10 iliyopita. Kosa likafanyika lingine, unatunza rekodi ya mabaya, tena unahesabu ni mara 10 sasa. Unayahesabu mabaya. Hiyo ni sumu katika mahusiano, lakini pia inatajwa bayana na Mtume Paulo. Roho Mtakatifu anamuongoza kusema hiyo sio sifa ya agape. Lakini la nane na la mwisho, mwenyekiti, haufurahii udhalimu.
Ndio. Naam.
Haufurahii udhalimu. Huwezi kuona mtu amefanyiwa ubaya ukashangilia.
Upendo wa agape ni kama wa Daudi ambaye aliposikia Sauli ameuawa, na tena ndiyo ni kweli aliuawa pamoja na mwanaye Jonathan ambaye alikuwa rafiki yake kipenzi, lakini anapolia anawalilia wote, anamlilia Sauli sio kwa sababu Sauli alikuwa mtu mwema.
Mm.
Upendo wa kweli haufurahii udhalimu. Ni kana kwamba anasema kwanza kabisa Sauli mti wa mafuta wa Mungu hukupaswa kuwa mtu mbaya, lakini la pili hupaswi kutendewa ubaya pia.
Mm. Ndio.
Yaani hivyo vyote ni sifa chanya za agape. Yaani unatafuta namna ambayo udhalimu haupati nafasi ya kusherehekewa. Unajua wakati mwingine Pastor Imani, wakati mwingine hata naangalia kwa tathmini binafsi tu, hata katika maisha ya kawaida ya mambo madogo madogo, kuna vitu vingine tunacheka kumbe havikupaswa kuchekesha. Mtu akiteleza na kuanguka, mwitiko wa kawaida katika jamii kwanza yani inakuwa kama kituko fulani cha kuchekesha, lakini kumbe labda mtu ameumia.
Ndio.
Udhalimu ni kama unapofurahia udhalimu ni kama hivyo, ni kama unachekeshwa na ubaya wa watu unapowapata watu wengine. Ni kiasi gani tabia yetu inafurahia udhalimu?
Naam.
Tunapoendelea naamini tutajifunza zaidi upendo wa kweli.
Amen.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo ambayo yanatoa tunaufahamu hasa upendo wa kweli ni upendo gani. Nikirejea tena kwako Mchungaji Imani, kwa nini ni sahihi kusema kwamba taswira ya upendo ni taswira ya Yesu? Ni taswira ya Yesu. Yaani tukiona upendo tunamuona Yesu mwenyewe yuko pale. Karibu Mchungaji Imani.
Yeah, asante kwa swali zuri.
Mm.
Niwapeleke katika ukurasa wa 87.
Mm-hmm.
Katika ukurasa wa 87 unaweza kugundua tayari anaturejesha katika mambo mengi ili kuweza kulitazama jambo hili.
Mm.
Ndio.
Tunapouona upendo, kwa kweli hatuzungumzi kitu kingine, tunazungumzia habari za Yesu.
Aha.
Ndio.
Na angalia mambo haya jinsi yalivyo. Tayari amekwisha kueleza mambo 7 ambayo kabisa yako ambavyo yanapaswa kudhihirika katika matendo na maneno, vile ambavyo upendo unapaswa uwe.
Ndio. Yeah.
Lakini pia tumeshaangalia mambo zaidi ya 7, takriban 8, jinsi ambavyo upendo haupaswi kuwa.
Mm-hmm.
Ukitazama jinsi yale mambo 7 yalivyo na ukatazama jinsi mambo 8 yalivyo ambavyo upendo haupaswi kuwa, utagundua jambo la pekee ya kwamba ni Kristo peke yake aliyefaulu kutembea kikamilifu katika maneno, katika matendo, akidhihirisha yale mambo 7 ambayo tumekwisha kuyatazama, ambavyo ndivyo upendo ulivyo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Lakini akidhihirisha kikamilifu kabisa yale mambo 8 ambavyo tumekwisha kuyatazama, jinsi ambavyo upendo haupaswi kuwa, hayo yanaonekana yakidhihirika kwa Yesu Kristo.
Ndio. Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Na ndio maana ukitazama Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 8, anatambulisha ya kwamba hakika huyo Mungu ni upendo.
Amina.
Mm.
Na ukitazama jinsi upendo unavyoelezwa, unavyopaswa kuwa na usivyopaswa kuwa, ndivyo inavyodhihirika vivyo hivyo.
Mm.
Ndio.
Amina.
Na angalia jambo hili katika Yohana 3:16, anaenda kudhihirisha mbali zaidi, anakuwa tayari kujitoa
Mm. Naam. Mm. Mm.
Mm.
kwa ajili ya mimi na wewe ili tupate wokovu.
Mm. Mm.
Anaacha enzi, anakuja anaishi katika hali ya kibinadamu na anakuwa tayari kutoa maisha yake ili tu mwanadamu aweze kuokolewa kutoka dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo inaendelea kudhihirisha zaidi katika mambo haya. Sasa unaweza ukaona kama ni habari ya uvumilivu, tutaeleza nini juu ya habari ya Yesu Kristo?
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm.
Alivumilia, nasema hadi mauti ya msalaba.
Mm. Ndio.
Alitendewa yote,
Mm. Mm. Mm.
lakini alilenga kufanikisha wokovu wa mwanadamu bila kujali taabu, bila kujali huzuni, alifanikisha wokovu wa mwanadamu.
Mm.
Mm.
Kwa swala la kuvumilia, unaona jinsi ambavyo linadhihirika, huwezi ukalitenga, unaliona jinsi linavyoonekana zaidi kwake.
Mm. Mm.
Lakini angalia jinsi alivyo mwenye fadhili. Tumekwisha kutazama habari ya Yohana 3:16, lakini waraka wa kwanza wa Petro 2:3 naye pia anatuongoza katika kuona dhana hii ya jinsi anavyotufadhili.
Mm. Mm. Mm.
Maana anaeleza mshahara wa dhambi ni mauti,
Yeah. Naam.
lakini sasa anayoitoa yeye ndiye kalama, anatufadhili. Hatustahili, tumeingia dhambini,
Mm-hmm.
Ndio.
kwa kweli tunastahili kifo, lakini anakuwa tayari kujitoa ili tuweze kuokolewa.
Yeah.
Jambo lingine ambalo linafanyika hapa, Yesu hufurahia katika kweli.
Ndio, ndio.
Hili ni jambo lingine kubwa ambalo
Afurahii udhalimu, anafurahia kweli.
kabisa huyo ndiye Yesu, na ameishi hivyo, na kama ilivyo upendo kutokufurahia udhalimu,
Amina. Amina. Yeah.
Ndio.
vivyo hivyo. Lakini angalia yote haya, anapokuwa hafurahii udhalimu na anafurahi swala zima la kweli, anafanya yote ili kufanikisha wokovu wa maisha ya mwanadamu.
Yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Kwa unaweza ukaona bado hafanyi yote hayo kwa ajili ya kupoteza, ni ile kamba yake ya upendo inayomtafuta kila mmoja, ikimvuta kila mmoja ili kuweza kufanikisha wokovu wa maisha yake.
Yeah. Mm-hmm.
Nimependa jambo la mwisho ambalo nitawalika katika kitabu cha Matendo sura ya 9.
Mm-hmm.
Yesu huamini yote, na tumekwisha kutazama juu ya habari ya upendo, kuamini yote. Katika sura hii ya 9, unapoanza fungu la kwanza, utagundua unakutana na habari ya Sauli.
Mm-hmm.
Sauli ambaye alikuwa na mambo yake, upendo haukuwa ndani yake, ila bidii ya kazi ilikuwa ndani yake.
Nakumu. Mm-hmm. Ndio.
Na unapotazama maisha yake yote aliyoyatenda, kwa sababu yalikosa upendo ndani yake, yalionekana ni shaba iliayo na upato uvumao.
Iliayo na upato uvumao. Yes.
Alikuwa na maarifa, ndio. Alikuwa na bidii na juhudi nyingi katika kazi, na kama ni kupima kwa kazi wa muonekano wa kazi, basi Sauli alikuwa amefanikiwa
Yeah. Yeah. Yeah.
katika nyanja zote, lakini upendo ulikosekana, haikufaa chochote.
Yeah. Yeah.
Na ndiye anakutana na Kristo.
Yeah.
Kama kisa kinavyoeleza, inaonekana mbona unaniudhi? Kwani kwa sababu unatenda yote, hakuna upendo. Kwa kile utakachokitenda, badala ya kusema unaokoa, unazidi kuangamiza Sauli.
Yeah. Yeah.
Sauli anakutana na Mungu katika muktadha huo. Sura hii ya 9 inatukumbusha Sauli anapigwa upofu. Mtumishi wa Mungu Ananias. Anania anapata ujumbe, Bwana anamtokea anamwambia, sikiliza, kuna kazi ya kufanya ya wokovu, kalete tumaini. Ananias kama kauvumilivu kanataka kuondoka. Mara katika fungu la 13 hadi 14, Bwana akiwa ameshamweleza Ananias anasema, habari za huyo mtu Yesu Mungu wangu ninazifahamu. Huyo mtu mbona amewatesa sana watu? Huyo mtu mbona anaua? Ananias mwenyewe anaona kabisa kwamba hata mimi nikienda maisha yangu yatakuwa wapi? Hata lini?
Yeah.
Lakini Bwana anatamka jambo la pekee, anasema hicho ni chombo changu.
Yeah.
Kauli ya Kristo kwa Anania ilitosha Anania kuingia tena katika kipengele hiki cha kuamini yote.
Yeah.
Ndio.
Ni kweli nafahamu Sauli ni mtu mbaya, ni kweli nafahamu historia yake, ni kweli kwa mtazamo wangu hakuna kizuri kinachoweza kutokea kwake, lakini anasema kwa neno la Bwana ni chombo chake, yumkini kuna jambo jema linakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ananias anakwenda anaifanya kazi kama alivyoagizwa na Bwana, na angalia jinsi ambavyo Ananias alikuwa na imani katika hilo, kama ambavyo Kristo ameshaeleza hiki ni chombo changu.
Yeah.
Hakika unaweza ukaona ilikuwa ni mianzo ya ushindi katika maisha ya Sauli.
Amina.
Hata sasa tunaendelea kuona shuhuda zake. Hata hivi tunapotazama, tunazidi kutazama shuhuda zake na shuhuda na shuhuda pekee yake.
Amen.
Katika jioni hii ya leo, hili linapaswa kututia moyo.
Amina.
Kumbe kuna wakati twaweza tukadhalau, kumbe tunadhalau vyombo vya Mungu.
Mm, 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 mm.
Tunachopaswa ni kuwa tayari kunyenyekea kama Ananias, kuwa tayari tena kubeba upendo, ile taswira ambayo tumeitazama ni Yesu Kristo, kumbeba huyu Yesu Kristo, kuwa tayari kuruhusu angaze.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ananias kama ingelikuwa ni kwa ajenda zake mwenyewe, Asingeliweza kushughulika, maana anamfahamu na anafahamu tabia zake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu kilicho kiovu Bwana ana uwezo wa kukibadilisha, Ananias anasonga mbele akiamini kuna jambo jema linakuja.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Asante sana Mchungaji Imani. Nikirejea tena kwako Mchungaji Tuvako, tunapozungumzia swala zima la upendo, upendo unatajwa kuwa zaidi ya vingine vyote kama imani na tumaini.
Mm-hmm. Naam.
Yaani upendo wao ndio upendo ndio umeshikilia hapo. Mchungaji Tuvako, kama utakuwa na kumbukumbu, kama unakumbuka miaka ya 95 hapo kulikuwa na kwaya moja maarufu sana, wana wimbo wao kama sina upendo sifai mbele za Bwana.
Yeah. Yeah, exactly. Huo ndio.
Upendo ni kila kitu.
Ndio.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Naam, ninakushukuru mwenyekiti. Imani, tumaini, upendo. Fungu letu la kukariri linasema hayo matatu, lakini katika hayo lililo kuu ni upendo.
Ni upendo.
Kundi la wafungwa wa kijeshi walikuwa katika mazingira ya kambi ya gereza la kijeshi wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Matumaini yao na imani kabisa kwamba ilikuwa siku moja watawekwa huru, na walikuwa na imani zao kwa Mungu wao kwamba Mungu atawatendea.
Ndio.
Kila siku katika ile kambi ambayo walikuwa katika utekwa, wakawa wanafanyishwa kazi ngumu sana. Wanatoka na chepe, spade, chepe. Kila mmoja na chepe na ndio vifaa vilivyokuwa vinatumika pia katika kazi. Na siku moja wafungwa 20 hawa, wafungwa 20 wakawa wamemaliza kazi yao. Kama kawaida jioni wanarejesha vifaa na wanakaguliwa na msimamizi ambaye ni askari magereza ambaye anawasimamia katika hali hiyo. Siku zile hakuna maneno mengi, lakini wasimamizi walikuwa wakali sana. Na huyu msimamizi akagundua katika wale 20 waliokuja na vifaa, katika kuhesabu akaona amepata wanachepe 19. Akauliza, chepe moja iko wapi? Kimya. Nawaambia hivi, muoneshe chepe hiyo moja iko wapi, vinginevyo watano kati yenu 20 na wachapa risasi sasa hivi. Na alikuwa ameshikilia bunduki yake vizuri, na katika kusita kidogo kukawa na ukimya. Kijana mmoja sijui aliwaza nini, lakini nadhani inaeleweka matokeo ya kile alichotenda. Katika ukimya ule akatembea hatua moja mbele, ya pili, akasimama. Sasa yule msimamizi kwa haraka akamchukua yule haraka akamweka pembeni, halafu hakuwa na masihara, akampiga risasi kichwani, akampasua kichwa. Akageuka akawaambia 19 waliobaki, be very careful, muwe waangalifu kwa sababu mimi ninaposema sitanii. Akaondoka. Anapoondoka wale 19 wanahesabu zile chepe, wanakuta ziko 20.
Chini.
Yule askari msimamizi alikosea tu kuhesabu.
Sawa.
Kwa nini huyu kijana aliyekuwa na chepe yake aliamua kutembea mbele wakati alijua ya kwake ipo? Alijua mambo labda mawili. Moja, huyu bwana angewapiga risasi watano kwa ajili ya chepe ambayo hajui ni nani amepoteza, maana ya kwake anayo. Labda hata yeye aliwaza kwamba huenda nikapigwa na mimi risasi tu kati ya hao watano kwa sababu ya mtu mmoja hapa ambaye amepoteza. Kimsingi, kwa ufupi, yote katika vyote, huyu kijana alikuwa na umri wa miaka 19 tu. Kilichomfanya asimame atembee ilikuwa upendo, kwamba huyu aliyepoteza kama atapatikana asife peke yake. Unajua, tunazungumzia imani, iko siku itakoma.
Ndio.
Na ndivyo mwongozo unatuonyesha hapa, unapofikia uhalisia, imani imetimilika.
Mm.
Tumaini litafikia kilele utakapofikia katika ile ahadi iliyotumainiwa. Binadamu anasema siku moja unabii pia utakuwa hauna umuhimu tena, maana utakuwa umetimizwa.
Ndio.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini upendo ukitendwa na ulivyotendwa kupitia kwa Kristo ni milele, utadumu baada ya yote kutimilika.
Mm. Amen. Amen.
Na hivyo tunachokitafakari katika somo letu leo juu ya upendo, Mungu anatutaka tutende kwa uwezo wake. Agape haitekelezeki bila Roho. Roho Mtakatifu aliyeweka karama katika nyumba au jumuiya ya waumini, Roho yule yule ndiye anayewezesha tabia ya agape ionekane. Hivi karibuni tutamuona Bwana wetu uso kwa uso, na hadi siku hiyo itakapokuja tunapaswa kufasili maishani mwetu hizi kanuni: imani, tumaini na upendo. Lakini katika haya kuu kuliko yote, upendo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Imani, tunapofikia ukingoni kabisa katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la leo linatupatia taswira gani hata kama mtu anaweza kutenda mambo lakini anatenda yale mambo bila hata upendo? Karibu.
Asante. Taswira niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, haidhuru mtu katika ukurasa wa 89, haidhuru mtu anamkiri Yesu kwa kiasi gani.
Ndio.
Yeye ambaye moyo wake haujajazwa kwa upendo wa Mungu na kwa wanadamu wenzake si mwanafunzi wa kweli wa Kristo. Mtu anaweza kuwa na imani kubwa, hata kuwa na uwezo wa kutenda miujiza, bado pasipokuwa na upendo ndani yake, imani yake hiyo haina faida yoyote.
Amen.
Hili ni jambo ambalo tunapaswa kuwa nalo makini sana. Kumbe tunaweza tukaishi tukidhani sisi ni wa maana, tukidhani tunafanya mambo ya faida, tukidhani tunasimama kwa ajili ya Mungu, lakini anasema ikiwa upendo hauko ndani yetu, mambo hayo hayana faida.
Ndio.
Lakini jambo la pili ambalo natamani kuhitimisha kwalo, wakati mwingine inawezekana tumekwisha kuingia katika changamoto hizi, upendo ni kweli haupo, tunafanyaje sasa? Katika ukurasa wa 89 nawasilisha jambo la pekee. Ni upendo pekee unaobubujika kutoka katika moyo wa Kristo unaoweza kuponya.
Amina. Amina.
Kwa hiyo usiogope, usikate tamaa, kwa sababu Bwana ametupatia fursa ya kujifunza somo hii leo.
Naam.
Kupitia upendo wake tunaweza tukaponywa.
Amina.
Mahala ambapo upendo ulikosekana, upendo unaweza ukapatikana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen.
Mahala ambapo inawezekana tumekwisha kukata tamaa, tunaona sasa, mahala ambapo inawezekana tumejiinua zaidi na tunaona hapa ndipo penyewe, kumbe inawezekana Bwana akiingia ndani yetu akatupaisha zaidi kwa utukufu wa jina lake.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Amina.
Nikushukuru sana Mchungaji Imani, nikushukuru pia Mchungaji Tuvako kwa kuwa nasi tena kwenye kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Lakini pia nikushukuru wewe mpendwa mtazamaji ambao unanitazama kwa hivi sasa kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Katika somo hili la saba juma hili tena, taswira hii ya upendo. Mimi ni Fanuel Tanda, ninakutakia baraka za Bwana. Na tunapomaliza kipindi chetu hiki, ni kuombe Mchungaji Tuvako utaweza kutupatia ombi la kuweza kufunga kipindi chetu. Karibu.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, muumba wetu ambaye ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana, tunakutukuza kwa sababu leo pia umejidhihirisha kwetu.
Amen.
Katika nyakati ambapo hoja na somo la upendo linafikirika kuwa ni la kawaida sana, linafikirika kana kwamba sio jipya tena katika masikio ya wengi wetu, wewe unalileta upya tena kudhihirisha taswira ya tabia yako. Tunakushukuru kwamba umetutafakarisha kutambua kwamba upendo unadhihirisha wewe ulivyo. Tunajua kwamba kulingana na jinsi ambavyo tumejikagua katika kutafakari pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji tumepungua. Tafadhali tusamehe. Tuwezeshe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuipata tabia ya agape ndani yetu. Tuwekee hiyo ndani yetu. Badilisha nia za mioyo yetu. Tuwezeshe kutenda, sio kuwaza tu upendo, lakini kutekeleza kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kutusikia, kwani tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen.